Welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, the CS of Interior Kipchumba Murkomen is in total panic hours ago after UDA Kapseret Member of Parliament Oscar Sudi issued ultimatum to him and DCI boss over Gachagua arrest behind the ongoing political differences between Rigathi Gachagua and Kipchumba Murkomen under goonism within the political space ahead of 2027 election. Yani Rigathi Gachagua is seriously giving Kenya Kwanza government a sleepless night ahead of 2027 election. Asubuhi Gachagua. But when these people were impeaching Gachagua, they thought that Gachagua atasahaulika baada ya wiki mbili ama mwezi moja ama mwaka moja. Right now, it is almost 2 years. The topic is all about Rigathi Gachagua. Ukienda huko National Assembly, Gachagua. Kwa matanga, Gachagua. Everywhere, it is Rigathi Gachagua. So why are you threatening Murkomen? Ati kama umeshindwa na kazi, uache kazi. Why? You know that what Gachagua is saying is true. How will you people arrest Rigathi Gachagua, yet what Gachagua is normally exposed under your government is something that is happening? It is something that is being witnessed each and every day. Mbona hamjai mshika? Arresting Gachagua is not easier right now. Not that Gachagua is above the law, but what Gachagua is saying is something that is being seen each and every day. And before we proceed, please ensure that you like the video. When you like the video, you automatically show us your support on what I'm doing on this platform. So let us listen to what Oscar Sudi have issued to the CS of Interior Kipchumba Murkomen behind the ongoing political differences in this country of Kenya between Gachagua and William Samoei Ruto and also Murkomen ahead of 2027 election. Can we watch the video together, my great viewers?
Mr. One Term, Quarter Term, Mr. Kipchumba Murkomen, na wewe bwana DCI, nyinyi wote watu wa usalama. Maneno ya 2007, 2008 ilianza hivi hivi tu hivi. Huyu mtu wa quarter term, Mr. Dorcas wa Munyoro Express, conman for now, yani anaongea mpaka anafika mahali anasema ati watu wetu, watu wa Rurii, hatukubali mtu anauza Rurii. Surely wewe Mr. Quarter Term, ukikuwa mjinga kiasi yoyote mpaka sasa umefika Rurii. Na wacha niwaambie pia watu wa mlima before nisahau, huyu mtu atawaweka kwa mtaro. Ukisikia kiongozi yeyote amefika mahali anasema watu wetu wa Rift Valley, watu wetu wa Bonde la Ufa, huyo mtu ni mtu kumbafu. Sasa wewe mtu wa Rurii, tuashumu wewe quarter term ni mtu wa Rurii, watu wa Rurii wasiuse, watu wa Rurii ni sawa. Ulikuwa kwa serikali mwaka 2.5. Watu wa Rurii kuna kitu ulifanya ukasema watu wa Rurii hii na hii na hii ndio nimepanga kama Mr. Dorcas. Wewe Mr. Quarter Term, hatutaki clashes Kenya. Mr. Murkomen na DCI, huyu mtu kitambo afike ambia watu msipigie Korere kura, watu wetu, watu wa nyumba, asipate kura yetu hata moja Mkikuyu. Wewe Mr. Riggy G, Mr. Quarter Term, Mr. One Term MP, umekaliwa wewe na Dorcas. That's why nakuitanga Mr. Dorcas. Najua kwa nini ulikuwa rafiki yangu. Wewe Mr. Dorcas, usilete akili ya kwako Kenya. Na nyinyi watu wa mlima niwaambie msikie kwa umakini. Watu wa mlima wengi wako pembe zote za Kenya. Hatuwezi enda hiyo barabara ya kina Kaguchia. Hatuwezi enda hiyo barabara ya kina Wamunyoro. Hatuwezi enda hiyo barabara wa Quarter Term. Hatuwezi enda hiyo barabara. And I'm very serious by the way nikisema hivi. Nilikuwa 207 208. Mimi ni rafiki ya watu wa mlima wengi. Niliumia sana Eldoret kujaribu kusaidia huku, kusaidia huku, kusaidia pale. Na wewe Mr. Quarter Term, Ni vita unataka. Hawezi kuwa president, hawezi kuwa anything. Ni vita unataka. Nisha kusoma. Watu wa mlima mchanuke. Sio lazima mtupigie kura. Sio lazima mpigie William Ruto kura. Piga kura penye unataka. Lakini let us protect our country. Let us protect our people. Tafadhali. Hiyo barabara hiyo ya kusema ati wasaliti. Sijui unaita wajumbe wengine wasaliti. Unaita wengine wameuza Rurii. You are very stupid. Kumbafu mingi sana na ururie kwa kichwa yako. Wewe ni mtu kasia. Kenya ni kubwa na lazima Kenya iende mbele. Hata baada ya William Ruto Kenya lazima isonge mbele. Ukifika mahali sasa umekuwa mbinafsi mpaka unasema watu wa Rurii. Hey, usiuze watu wetu. Hey, tutafanyia sijui watu wenye mpiga kura. Mlifanya hiyo Ol Kalou, si mliandikia watu barua Ol Kalou. Umetishia watu maisha, si mlitishia watu maisha huko. Halafu mnataka kupendua ikuje upande hiyo, haiwezekani. Na wewe Kipchumba na DCI kama mwesana na hii kazi toka. Hii Kiingereza mingi wewe Murkomen sitaki tena, tutaki Kiingereza. We need action. Huyo mtu NCIC wangekuwa wameshachukua Riggy G kitambo. Ako na kesi zaidi ya 30. Every day akifungua mdomo.
So that is what is happening right now between Rigathi Gachagua, the CS of Interior Murkomen, and William Samoei Ruto within the political space ahead of 2027 election under the ongoing goonism that is seriously putting this country into danger as we are approaching 2027 general election that will happen on 10th August 2027. But why? Why are you issuing ultimatum to Murkomen? You know, Murkomen is doing what his boss William Samoei Ruto wanting to do. Hii maneno, how many times have Murkomen threatened to arrest Gachagua? How many times? How many times have Murkomen, the CS of Interior, threatened to arrest Gachagua? Going ahead and even dispatching DCI officer, sorry, to monitor the movement of Gachagua from his home Karen, and also in Wamunyoro. How many times? Murkomen have been looking for burials. Hata amesahau kazi yake kama the CS of Interior ni gani? Kazi ni kuangalia penye kuna matanga ama harusi ama mahali ambapo kuna Wakenya wengi ili aende apige siasa huko. Venye atashika Gachagua. Mara Gachagua ni tisho, mara nini? What are you saying? Murkomen nowadays hafanyi kazi kama the CS of Interior. Murkomen I think bado anataka kukua, venye alikuwa senator, anataka bado kukua tu mbunge ama senator ama governor mahali. Hii mambo ya CS imemshinda. Murkomen was not fitted to be the CS of Interior. He was put there because of the political differences, political interest of William Samoei Ruto. Walisaidia Ruto kupata serikali. So hao watu wamekuwa tu wakipeanwa kazi, but hiyo kazi yani hajui, he doesn't know how to operate within his office. He's doing things beyond his office. Maneno ya kukampenia William Samoei Ruto mara two term, no. Your work is not to threaten other leaders. Your work is to monitor the safety of all the citizens in this country of Kenya. You are earning salary because of our safety, because of us. You are not earning salary to deal with Rigathi Gachagua alone. Hey. So if you feel like hii maneno ya kukua CS imekushinda, you can go ahead and resign as the CS of Interior. Eh? You can go ahead and resign. Hii maneno yenyu, you can just go ahead and resign as the CS of Interior. Ili mwache kutupea pressure mingi kila siku, pressure, pressure. If ukitaka kuingia kwa siasa you need to resign. Next inakuanga 3 months to campaign to election. Una resign, then unaanza kufanya nini? Kupigia kiti chako. Hey, hata Kindiki ata resign. Kila mtu, hata William Samoei Ruto atakuwa kwa ofisi. Kuna time itafika yenye kila mtu atakuwa na campaign sasa. So hii ujinga tuache bwana. Ruto atakuwa anashikilia tu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini kila mtu atakuwa na campaign. So I think it is high time for the CS of Interior Kipchumba Murkomen just to send his resignation, to resign, not even to send. Anafaa resign. Na hii action ati yo ashike Rigathi Gachagua, that one is not going to change anything. Hakuna maneno ya kushika Rigathi Gachagua. Hiyo ni upuzi ingine yenye hatutakubalia. Kama Gachagua pia anashikwa, Duale pia anafaa kushikwa. Si juzi alitusi Kikuyu community, he abused the Kikuyu community ati ya hyena. There was no action that was taken. Why do you want to order Murkomen? Why are you ordering Murkomen to arrest Rigathi Gachagua?
We are not going to allow to do that one, Mr. Murkomen. Hatutakubali. Hey, hatutakubali upuzi kama hiyo. Mwache kutubeba ufala ba. Ati anafaa shike Rigathi Gachagua. Ati what are you still waiting for? I was waiting for gani, kitu gani? Hawezi shika Gachagua. Right now, Gachagua is like Raila Amolo Odinga. Jaribu mshike. In fact, the more you are intimidating Gachagua, harassing his colleagues within the DCP, doing whatever, you are just making Gachagua to be more popular and you are reducing your wave on the ground. Si mlisikia Gachagua akisema that wacha tu Duale azidi kuwatusi, because the more Aden Duale anawatusi, the more kura za Ruto inarudi chini. The more Duale anawatusi, the more voters within the Mount Kenya region that vote for Ruto in the last generation are quitting, are boycotting to vote for Ruto towards 10th August 2027 election. So nyinyi muendelee tu kuharass Gachagua, mthreaten venye mnaweza mshika, but you don't know that you are stepping on a live wire. Hamjui hiyo. Hey, hamjui you are stepping on a live wire. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Remember to subscribe, comment, share the video, like the video, and don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Asanteni sana na Mungu awabariki nyinyi wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. And if you are new here, please take a second of your time and subscribe to our YouTube channel, like the video, comment, share, then don't forget to turn on notification bell for more updates daily, so that whenever we publish a video like this, YouTube will automatically notify you that Team DANYZ Media have something new to watch concerning to what might be happening in this country of Kenya and also outside the country of Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Bye bye.